Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Ni kitu cha ajabu sana, wanaeleza kwa habari ya kukua kwa Yesu,
So strange they talk about the growth of Jesus.
na katika ukuaji wake wanataja maeneo matatu ya kukua.
And his growth, they mention three areas of growing.
Anatamka kuongezeka nguvu.
They talk about increase in strength.
Ndiyo, niweke kwa Kiingereza strong in spirit. Unajua tukisema kuongezeka nguvu, mtu anaweza akafikiri ni nguvu za ugali na nguvu za chakula.
Yeah, strong in spirit.
Anasema and he becomes strong in spirit.
In spirit.
Hujakuwa hata kama una mvi,
You are not yet grown, even though you have gray hair,
kama hujaongezeka nguvu za kiroho.
if you are not increased in spiritual strength.
One among of dimension that can measure maturity, anasema he was growing strong in spirit.
Kiwango kimoja kinachoonyesha ukomavu ni kukua katika roho.
Alafu anasema cha pili, akaongezeka hekima.
And he said the second was filled with wisdom.
Hekima.
Wisdom.
Hekima.
Wisdom.
Alafu cha tatu anasema aliongezeka pia na neema.
And the third, increased in the grace.
Sasa kama unaangalia vizuri ya maandiko
If I look very carefully on these scriptures, you'll come to know that
utagundua strong in spirit, filled with wisdom is a full glory.
kukua kiroho, akijazwa na hekima, ni utukufu kamili.
So we can just see two principles combined together. That means glory and grace.
Tunaona kanuni mbili zikiwekwa pamoja, yaani neema na utukufu.
Jesus Christ was an icon of grace and glory.
Yesu Kristo alikuwa ni kielelezo cha neema na utukufu.
Are you getting me?
You get me?
Jesus Christ was an icon of grace and glory.
Yesu Kristo alikuwa ni kielelezo cha neema na utukufu.
His life, his ministry was labeled with grace and glory.
Maisha yake, huduma yake ilikuwa imewekwa lebo na neema na utukufu.
If you define Jesus, you only see what we call grace
Kama ukitaka kumfafanua Yesu, unaona tu kitu kinaitwa neema na utukufu.
and glory. Na ndio maana unasikia kila alipopita
And that's why I say everywhere he went, he did good.
alitenda mema. Yote aliyokuwa anakutana nayo yalikuwa yanawezekana.
All the things he encountered, they were possible.
Biblia inasema he was full
The Bible says that alikuwa amejazwa na neema.
with grace. So Jesus Christ was an icon,
Hivyo Yesu Kristo alikuwa ni kielelezo.
icon of grace and glory.
Ni kielelezo cha neema na utukufu.
Not only that, his life and his ministry was labeled with grace and power and glory.
Sio tu hivyo, maisha yake na huduma yake ilikuwa na lebo, imepigwa chapa ya neema na nguvu na utukufu.
Kwa hiyo ukisema unakutana na Yesu,
So when you say you encounter Jesus,
unaamini kila tatizo lako linaisha.
you believe every problem of yours is solved.
Ndio maana mwanamke aliyetoka na damu alisema, mimi sitaki kuongea naye, I know who he is.
That's why the woman, the issue of blood, said, I don't like to talk to him. Najua ni nani yeye.
Nitajipenyeza nifike mahali, nikigusa tu pindo la vazi yake, maisha yangu yanabadilika.
I'll squeeze myself to reach the place where he is. If I only touch the hem of his garment, my life will change.
Usisahau hichi ninachosema.
Don't forget what I'm saying.
He was an icon of grace and glory,
Alikuwa ni kielelezo cha neema na utukufu,
and his life and ministry was labeled grace and glory.
na maisha yake hata huduma ilikuwa na lebo ya neema na utukufu.
And it was not ended there.
Na haikuishia hapo.
Even the life of apostles and their ministries was labeled with what we call grace and glory.
Hata maisha ya mitume na huduma zao zilikuwa na lebo ya tunachoita neema na utukufu.
You meet Peter,
Ukimkuta Peter, unaona neema, unaona utukufu.
you see grace, you see glory. Walimchukua siku moja wakampeleka kwa mwanamke mmoja amekufa na alikuwa anatoa sadaka kanisani.
One day they took him to one lady who was giving offering in the church as she was dead.
Yule mama alikuwa anajengea wajane, anawashonea wajane, anasaidia yatima.
That woman helped the orphans and used to create and to make dresses for the widows.
Wakamwambia Petro, huyu hatuwezi kumzika kwa sababu ametutendea haya yote.
They said, Peter, you cannot bury her because she has been doing all the things for us.
Ndugu zangu, kuna watu tunawasoma kwenye Biblia, laiti ungekutana nao physical, naamini hata Ukristo ulionao usingekuwa wa kawaida.
Brother, there are people who study the Bible, but if you met them physically, your Christianity will be different.
Akapanda gorofani akamfufua.
So he went to the upper room and then raised the leg.
Full of grace
Akijaa neema
and full of glory.
na akijaa utukufu.
Haijaishia hapo.
It has not ended there.
Jesus Christ wants the church
Yesu Kristo anataka kanisa
to operate with full grace and full glory.
litembee katika neema tele na utukufu tele.
Mungu anachukia sana kuliona kanisa lele mama,
God hates to see weak church.
Wakristo maskini.
Christians who are poor,
Unanielewa kitu nasema? Wakristo wa nyuma nyuma.
Christians who are lagging behind.
Listen, you can never have grace and you fail to have glory.
Huwezi kuwa na neema ukashindwa kuwa na utukufu.
Ni kwa sababu ya muda wenu hapa, mimi ningeanza kuonyesha vitu neema inafanya, vitu utukufu unafanya. There are more than 18 things that grace did, and there are more than 18 things that glory did. The Lord says he will label you with grace
Mungu alisema atakupa lebo ya neema
and he will label you with glory.
na atakupa lebo ya utukufu.
Mwaka huu is a double G year.
This year there is, mwaka huu ni mwaka wa G2.
Is grace and glory.
Ni neema na utukufu.
Mungu amekupiga chapa yake, na ili kanisa na watu wote ambao wamefuatilia ibada hii na mkesha huu, hata unayenifuatilia kwa njia ya redio, upo Mwanza, uko Arusha, uko Singida, uko Manyoni, uko sehemu yoyote, as far as unanisikiliza kwenye redio sasa hivi ama unanifuatilia online, Mungu ameachia neema na utukufu ambao utaenda pamoja na wewe katika jina la Yesu aliye hai.
Mungu, amen.
Utakumbuka masikitiko na masononeko ulionao ya mwaka huu.
You want to remember your sorrows and problems of this year.
Utamuona Mungu ambaye analithibitisha kanisa lake.
You will see God who confirms his church.
Mwaka huu utaona watu namna ambavyo wanabarikiwa.
They shall see many how people are blessed.
Mwaka huu utaona watu namna ambavyo wanapendeza.
This will see how people look smart.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwaka huu tutafanya mambo makubwa katika ukubwa ambao Bwana anataka tufanye.
We shall do mighty works. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu we are full of grace and glory.
Kwa sababu tumejawa tele na neema na utukufu.
Mwaka huu usiogope kufanya chochote.
This, don't be afraid of doing anything.
Usiogope kuchukua hatua yoyote.
Don't be afraid to take any step.
Wakati unaichukua, kumbuka, I am full of grace and full of glory.
When you take it, remember kwamba mimi nimejawa. Unapofanya kumbuka
Jesus Christ was an icon of grace and glory.
Yesu Kristo alikuwa ni kielelezo cha neema na utukufu.
His ministry and his life was labeled by grace and glory.
Huduma yake pamoja na kazi yake,
Apostles were labeled
mitume pia walipewa lebo ya neema na utukufu.
with grace and glory. Kale kiwango mahali wanasema waliopindua ulimwengu wamefika huku nako.
To the extent they said,
Mwaka huu mimi sitembei kinyonge.
so this year I'm not working weekly.
Na kama sitembei kinyonge, sitembei na wanyonge.
If I don't work weekly, I don't work with the weak people.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Yaani nataka kila mtu hapa, kila mtu akiangalia wanaona matendo ya ajabu.
I want everyone here, when they look, they see strange works, mighty works, mighty works.
Matendo ya ajabu. Matendo ya ajabu. Watu wanafaulu, watu wanasoma, watu wanaolewa, watu wanajenga, watu wanainuliwa, watu wanapanda viwango na viwango, watu wanahubiri injili zenye matokeo, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia.
People are passing exams. People are studying. People are married. People are building. People are lifted up. People are promoted. People are preaching gospel. People are walking. The blind are seeing. The deaf are hearing.
We are full of grace and glory. Alabaya kasaka yanda rabasia.